Na mambo vipi mtazamaji wa Mawengi TV, leo nipo hapa kuweza kukuletea kile ambacho kimejiri, lakini pia kinachoendelea katika masuala ya michezo na burudani. Leo nipo na mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo na burudani. Ni nani huyu? Ni BENEDICTO MISSANA ambaye atakuwa nami hapa studio kuweza kuzungumzia masuala ya kimichezo. Zaidi ni wachezaji ambao wameweza kuitwa timu ya taifa, Taifa Stars, kuelekea mchezo wa kujiandaa kuweza kumenyana na timu ya Algeria ya huko nchini Algeria. Niko naye hapa studio, utaweza kumsikiliza akiweza kuzungumza, na kubwa zaidi ni kwa nini baadhi ya wachezaji waliokuwa wakizoeleka kuonekana katika kikosi cha timu ya Taifa Stars hawajaitwa. Benedicto, mambo vipi?
Bana, mambo safi.
Kuna nini huko katika mitaa yenu huko? Naona kama umepoa hivi.
Sisi kwa tunazungumza michezo.
Okay.
Ukisikia tu tunazungumza michezo.
Okay. Twende moja kwa moja Beni. Tumeweza kuona kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars Adel Amrouche ameweza kuita wachezaji kadhaa katika kikosi kitakachounda wachezaji watakaoenda kumenyana na timu ya taifa ya Algeria ambao ni mchezo ambao ni tiketi ya moja kwa moja kuweza kufuzu Afcon mwaka ujao.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wamezoeleka pengine kuonekana wakiitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa Taifa Stars, na miongoni mwa wachezaji ambao safari hii hawajaitwa ni Shomari Kapombe, ambapo kumekuwa na maneno mengi kwa wadau wa soka lakini pia na mashabiki wapenzi na wa michezo kwamba hakustahili kuachwa kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, ukizingatia ni mchezo muhimu wa kuweza kuamua Stars iweze kufuzwa, kuqualify kushiriki Afcon ya iliyopo mbele yetu. Tukizungumzia swala la Shomari Kapombe kwa ujumla, kwako wewe unaona mwalimu Adel Amrouche amemtendea haki Shomari Kapombe au unaona ni sahihi kwa Shomari Kapombe kutokuitwa katika squad ya wachezaji walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa?
Mimi nadhani mimi Adel Amrouche yupo sahihi. Yupo sahihi. Kwa nini yupo sahihi? Kwa sababu yeye ndo mwalimu ambaye anatengeneza mpango kazi wa mechi, sio kiongozi, sio mdau. Ndio maana timu ikishindwa kufanya vizuri, anayefuatwa moja kwa moja ni mwalimu. Hawa viongozi na wenyewe muda mwingine wanageuka kuwa nini? Kuwa mashabiki. Yaani wanaanza kuzomea kama mashabiki. Wanashindwa kujua kwamba mwalimu ndo, yani tuseme ndo final third wa kwenye maamuzi ya mechi. Sasa mimi binafsi nasema yuko sahihi. Kwa nini yuko sahihi kwa mara nyingine tena? Kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa timu iko mazoezini. Karibu wewe na mimi hatupo mazoezini. Adel Amrouche na benchi lake la ufundi. Umeelewa? Kama na benchi lake la ufundi, maana yake wao wanakaa, wanadiscuss, wanajadili kulingana na mechi husika wanakwenda kucheza.
Okay.
Tunakwenda kucheza na Algeria, timu ambayo ina wachezaji very professional sana. Na tunakwenda kucheza na Algeria, timu ambayo imejaa wachezaji ambao wamepitia misingi yote ya mpira. Yaani kuanzia kwenye junior, wakaja kwenye youth, wakatoka kwenye youth wakaja kwenye senior. Manake wako kwenye misingi yote ile ya soka ambayo inatakiwa iwepo. Sisi tunakwenda tunazungumza kwamba mwalimu hajamuita Shomari Kapombe kwa sababu Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye amesha prove kwenye mpira wetu kila kitu. Umeona akiwa na Simba, akiwa na timu ya taifa, akiwa na Azam, nadhani miongoni mwa wachezaji ambao walichukua na Azam ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Beni, mi nikukatize kidogo tuishie hapo.
Umeelewa?
Umesema kwamba Shomari Kapombe ni miongoni mwa fullbacks wa Kitanzania ambao tulionao ambao wameweza kuprove kila kitu na wenye uzoefu, na tumeweza kushuhudia mara kadhaa akiwa na klabu yake ya Simba katika michuano ya CAF, namna alivyokuwa akiperform.
Yeah. Wenye uzoefu, yeah. Yeah.
Sasa kupitia uzoefu wake huoni kama alikuwa na kitu cha kuiongezea Stars kuelekea mchezo huo muhimu dhidi ya Algeria?
Yeah. Kuna kitu kinaitwa form ya mchezaji. Yaani tunapozungumza form ni ile current performance. Yaani current performance ya mchezaji husika na kwa wakati husika. Alafu kuna kitu kinaitwa class. Umeona? Yaani class ni kujitofautisha mchezaji, yani kila ambacho tayari mchezaji ameshakifanya, ile standard ambayo mchezaji mwenyewe ameshajiwekea. Umeona unavyomzungumza class ya Shomari Kapombe ni class kubwa. Yaani yeye Ni mchezaji ambaye ameshacheza na wachezaji wakubwa, ashachukua makombe makubwa kwenye nchi hii, ameshashiriki michuano mikubwa, yani hata aina yake hata timu yote ikimtaka kuna utofauti. Yani akitaka kusajiliwa labda na timu yoyote ile kuna utofauti wa kwake kwenda kufanyaje, kufuata na kuzungumza naye. Ameshakuwa na management zake ambazo zinamsimamia. Maana yake yule tayari ni mchezaji ambaye class yake na standard yake ishakuwa kubwa. Tukirudi kwenye current performance, yeye sasa hivi ni mchezaji ambaye anacheza na vitu viwili. Yuko kwenye form, yuko kwenye peak na yuko kwenye standard ambayo ni very experienced player kwenye nchi hii. Hivyo ni vitu ambavyo vinatofautisha Shomari Kapombe, ndio maana nikamuita yeye sasa hivi ni mchezaji ambaye ni high standard, yani class yake ni kubwa. Lakini tukirudi kwenye issue ya performance, hilo ni jambo jingine. Unaweza ukawa na performance na current performance kubwa na standard yako isiwe kubwa kiasi kile. Ndio maana kuna wachezaji ambao wanaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye ligi yetu ama kwenye mpira wetu, lakini nafasi yao ione kwenye nini? Kwenye timu ya taifa. Na hao wachezaji naweza nikakutajia. Tunayo mtu kama Deusdedith Cosmas yuko Kagera Sugar, ukimtazama mchezaji ambaye ana performance kubwa sana, lakini humwezi kumuona kwenye timu ya taifa. Yaya Mbegu, msimu uliopita alikuwa na EF, tunamuona yuko na Singida Fountain Gate, Singida Big Stars, lakini haumuoni akiitwa kwenye nini? Kwenye timu ya taifa. Maana yake ni kwamba mwalimu Adel Amrouche kuna vitu ambavyo hajaviona kwao kulingana na mechi ambayo anakwenda kucheza dhidi ya Algeria. Ndio maana akaamua kuwachukua wachezaji wale kwenye ile eneo. Kuna watu wengi ukiwasikiza wanajaribu kusuggest kwamba anaweza akamtumia Dickson Job, kwa sababu mara kadhaa tumemuona kwenye kikosi cha Nabi akitumika kwenye nafasi ile ambayo anacheza Shomari Kapombe. Kuna mtu yule tunasema ni Dismas Novatus Dismas Miroshi ambaye na yeye mara kadhaa amekuwa akionekana kwenye ile eneo akitumika kwa uzuri na performance yake ikawa ni kubwa. Na kuna Shomari Kibwana, nimalizie.
Okay.
Yeah.
Yes, na tusalie hapa hapa. Miongoni mwa vijana ambao wameitwa na kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche katika position ambayo Shomari Kapombe anahudumu ni Kibwana Shomari, lakini pia na Dickson Job. Ni wachezaji ambao wanamudu kucheza katika eneo hili. Unawaona wakitendea haki ile nafasi ambayo wameweza kupewa na kuweza pengine kufuta kelele za mashabiki kwa kutoa kuitwa kwa Shomari Kapombe kwa sababu wanacheza position ile ambayo Shomari Kapombe anastahili kucheza.
Fainali za Afcon mwaka 2017 nchini Gaboni, Dickson Job, Shomari Kibwana, Novatus Dismas, hawa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanaunda ile squad ambayo ilikwenda kushiriki ile fainali kule nchini Gaboni. Raundi hii wamepata nafasi ya kuita timu ya taifa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuitafuta Afcon ya wakubwa senior nchini Ivory Coast. Maana yake kuna kitu ambacho lazima wachezaji na wenyewe watakwenda kujengewa au wenyewe binafsi watajijengea. Ni kwa nini tuitwe sisi na achwe Shomari Kapombe? Kama kuna watu ambao wanakaa nao wanawashauri kwenye masuala ya psychological counsel, wanawajengea kuelekea mechi yenyewe. Ni mechi kubwa, sio mechi ya kitoto. Japokuwa wenzetu Algeria wameshafuzu tayari, hawana cha kupoteza. Lakini wao, nilitazama mechi yao ya mwisho dhidi ya Uganda ambayo wamecheza nyumbani, wamecheza ugenini, ni kama timu ambayo haijafuzu. Yaani ukiona performance ambayo walikuwa wamecheza,
Wanacheza wana njaa na magoli tuseme hivyo.
wana njaa na magoli. Na bahati mbaya sana hizi timu zetu zimekuwa ni timu zinatoka ukanda wa kaskazini, zinakuwa zina vijana, zinatengeneza vijana ambao wanatamani kila kukicha, yani wanatengeneza vijana ambao kama wana njaa ya mafanikio. Kwa mfano mechi iliyopita ya Uganda na Algeria, waliweka vijana wadogo tu, lakini vijana walikuwa wanacheza utafikiri timu haijafuzu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho inabidi tuende nacho cha ziada, cha kiufundi zaidi na cha kimbinu zaidi. Ndio maana nikasema kuitwa kwa mwalimu, kuitwa kwa kuachwa kwa Shomari Kapombe ni nini? Ni sababu za kiufundi za mwalimu Adel Amrouche. Na bahati nzuri sana yeye ni mwalimu Adel Amrouche ana asili ya Algeria. Anajua falsafa ya soka la Algeria, anajua asili ya wachezaji wa Algeria, lakini bahati mbaya vile vile anajua nafasi tuliopo, position tuliopo, opponent ambao natakiwa sisi tukipata matokeo tunakuwa tumepata nafasi ya kufuzu, alafu wenyewe wanashuka, ambao ni Uganda the Cranes, ambao tunakwenda ndo wapinzani wetu hivi sasa. Wenzetu ni njaa, hawana cha kupoteza, washinde wasishinde wao Tayari hawana nafasi tena.
Hawana nafasi ya kufuzu.
Sasa kama hawana nafasi, niende na mpango kazi gani? Niende na wachezaji wa aina gani? Mwalimu sasa ndo anakaa kwenye drawing board kuangalia kwenye hizi mechi mbili na mechi ambazo zimeshachezwa, ni mchezaji gani mchukue na ni mchezaji gani nimwache na ni yupi atanifaa.
Sasa kwa nukta hiyo kwamba ni tukubaliane kwamba Shomari Kapombe hakustahili kuitwa au pengine angestahili kuitwa.
Kwa sababu za kiufundi Shomari Kapombe hakustahili kuitwa.
Kwako wewe binafsi, Shomari Kapombe alistahili kuitwa au hakustahili kuitwa?
Kwa sababu za kiufundi, ndio maana mimi napata kigugumizi. Kwa sababu za kiufundi hakustahili kuitwa endapo mwalimu angetupa sababu. Tumeelewa? Adel Amrouche angetupa sababu. Lakini mimi binafsi ningekuwa ndo mwalimu wa timu ya taifa, angeitwa, ningemuita. Kwa sababu zangu mimi binafsi ningemuita. Kwa sababu
Okay, maanake kuna sababu ambazo mwalimu binafsi anazo za kutokumuita.
Ya, ukiona kitu kinatokea ujue kimetokea kwa sababu. Akitokea tu labda kimekuja. Ndio maana nakwambia ukitaka kwenda kwa jirani lazima uanzie nyumbani kwako.
Okay, Beni, nafikiri tukomee hapo. Nakushukuru kwa muda wako.
Mimi nakushukuru sana.
Na mtazamaji wa Mawengi TV, nafikiri umeweza kupata kitu kutoka kwa mchambuzi na mwandishi wa masuala ya kimichezo ambaye ni BENEDICTO MISSANA, ambaye ameweza kutoa ufafanuzi na kueleza kiufundi zaidi kwa nini Shomari Kapombe hajaitwa na kocha mkuu wa timu ya taifa TAIFA Stars Adel Amrouche kuelekea katika mchezo muhimu kwa Watanzania na wadau wa soka wa kuweza kufuzu Afcon. Ulikuwa nami Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Sisi tuseme hatuna la ziada, kaa endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata.